UBBU na Ada ni hadithi yangu ndiyo. Naitwa Ubbu. Mimi ni fundi gereji. Ada ni girlfriend wangu. Matatizo ya ajira na mapenzi yanapelekea story ya maisha yangu kuwa kama
Oya Yoga, kama ukipata namba 5 niletee.
Poa, nakuletea usiwaze.
Umechelewa shenzi mwanangu. Alafu namba 8 hii ujue.
Zingua. Alafu nawe unagubu mwanangu.
Yoga unazingua bana na wewe.
Unagubu kinoma ese. Ubu.
Oi, Yoga.
Hivi vipi kuhusu hali ya Ada?
Hali ya Ada sio nzuri kabisa mwanangu. Anaumwa sana yani. Inahitajika kama milioni 10 hivi. Alafu sielewi kwa sasa hivi naipataje haraka haraka.
Ila kuna dili jali.
Wange mafundi mnaitwa huku.
Kuna dili. Miraji!
Mnahitajika huku.
Poa, tunakuja babu.
Poa, tunakuja mwanetu. Tunakuja babu.
Habari za jioni. Jamani, kutokana na taarifa zilizotufikia hivi punde, nasikitika kuambia kuwa gereji imefungwa. Hivyo kila mmoja hana budi kubadilisha mavazi yake. Kama kutakuwa na la ziada, tutapeana taarifa. Asanteni.
Mr. Ubbu, ningependa nikushauri kwamba huyu nimemruhusu, lakini unahitaji ufanye juu chini, utafute pesa ya kufanya kwa yeye kuweza kufanya operation. Anahitaji sana hiyo huduma. Tumemruhusu sasa hivi itachukua ni kwa muda mfupi, ila jitahidi utafute angalau pesa aweze kufanya operation. Kwa hiyo nakushauri kwa hilo,
Kama kiasi gani dokta?
tafuta kama milioni 15.
Dokta, tumetoka mbali ujue. Sawa. Gari za kwenu ukija pale gereji ni kama nyumbani, sawa. Na kipindi hichi ni kigumu sana, ni kipindi ambacho sina hela, mambo yangu hayajakaa vizuri. Mimi nakuomba basi nitatengeneza gari za kwenu kama mkopo. Kwa hiyo fanyeni kama nifanyie milioni 10. Hiyo 5 nitafanyia ofa ya kutengeneza magari kwenu.
Okay, milioni 10 hamna shida, nitakusaidia, ila fanya juu chini, unamwokoa mke wako.
Oa mtoto wa mama vipi wewe unatembea tembea usalimii watu wazima wewe?
Vipi? Wamekuumiza?
Kiasi fulani yani, so sana.
Sema kaza, acha watoto wa mama.
As usual. Sema twenzetu.
My dear, vipi? Baby, nini shida? Baby, nini shida? Mbona upo hivyo?
Na mawazo sana.
Mawazo gani baby hukuniambia?
Lakini ndo kwa sawa.
Na vipi, mbona unatumia sigara ili hali wajua sipo sawa kiafya?
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Nielewa, I'm sorry.
Sawa, nimeelewa, lakini ujue naumia.
Usijali baby.
Vipi, mbona hujaenda kazini leo?
Gereji imefungwa hivi. Nilikuwa sijakwambia tu lakini yeah, gereji imefungwa. So
Tangu lini baby? Maana hukuniambia jana nilikuwa na wewe mpaka asubuhi unatoka nyumbani, lakini hukunipa taarifa yoyote kuhusu kazi.
toka juzi tu. Yeah, gereji imefungwa toka juzi lakini usijali. Kuna rafiki yangu atanisaidia nitaenda na tutapata dawa ya kutengeneza.
Sawa, lakini kumbuka bado najisikia vibaya, naumwa, pia naumia.
Usijali baby. Yeah.
Basi nakutegemea, cause wewe ndo kila kitu kwangu.
Usijali.
Thank you.
Usijali.
Okay.
Sawa.
Vipi ndugu yangu, mbona kinyonge?
Da, gereji imefungwa. Afu ndo sehemu pekee ambayo nilikuwa naitegemea kwa mchongo. Umeona? Afu mama na mama pia naye anaumwa, kwa hiyo da. Na mawazo kinoma yani. Inahitajika kama milioni 10 hivi ili tuweze kumtibia. Na sasa hivi huwezi amini yani sina mchongo, ndio maana nikasema da, mwanangu, kwa sababu kitambo sana mimi na wewe tuna hustle mradi wangu, unajua japokuwa nyie ndio hivyo maisha mmeyapatia, si unajua. Kwa naomba unisaidie mwanangu, kazi pia.
Kuhusu kazi, sawa, ni kweli tunahitaji mfanyakazi, but kwa sasa hivi naona kama mambo hayajakaa kidogo, unaweza kuvumilia baada ya miezi 6.
Basi sikia, mi nitatengeneza magari yenu hata kwa mkopo, lakini unipatie tu gari, unipatie tu kazi. Nitatengeneza hata kwa mkopo pia.
Ya so mbaya, but kwa sasa umebanana kidogo, baada ya miezi 6 nitakupigia, itakuwa sawa.
Huwezi kunikopesha hata milioni 3?
Milioni 3. Unaweza ukarudi baada ya wiki 2,
Basi naomba mnisaidie mwanangu. Wewe tumetoka wapi mwanangu?
tutakusaidia, lakini sasa hivi si unajua na mwezi huu wa kwanza mambo mengi. Baada ya wiki 2 njoo, hiyo hela tutakupa, na baada ya miezi 6 nahisi utapata kazi.
Okay. Sichelewe basi.
Haina shida.
Okay.
Karibu.
Hello. Ah, ya UBBU. Mzima? Nimekumisi. Afu leo nimepita gari kwenu naona mmefunga. Ah. Basi nilikuwa na shida nitengenezee gari yangu. Haya.
Hamna tatizo mshikaji wangu.
Sasa mbona kiwashi mlaki?
Yaani nina shida na hela kweli kutengeneza. Sasa hiyo unajua. Mimi rafiki na tumeanza kitambo sana. Sasa leo bana, hebu ngoja kwanza. Ada. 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 Damn, man.
Tulia kwanza, pumzika.
Hebu subiri kwanza, hebu. Hey, mama. Mama.
Yaani wewe ndo unarudi sasa hivi? Gari gani umeenda kutengeneza?
Sawa basi subiri basi kwanza nifike ndani.
Yaani gari moja tu unashinda huko siku nzima au masaa yote.
Okay, subiri. Hapo wewe ndo unataka tubishane, Kwani huwezi kuniambia wewe unajua nimetoka wapi?
Sijui ndio maana nakwambia umechelewa.
Wewe sasa kama hujui nimetoka wapi sasa kwa nini unaanza kunifokea?
Unatoka wapi? Masaa yote gari mimi wala hata.
Damn man.
He.
Sikiliza basi kwanza, huyu mtu kweli ndio umefundishwa hivyo? Mtu msubiri kwanza umpokee. Mimi mwenyewe matatizo yananisumbua, kazi sasa hivi sina, bado poa, naenda kufanya kazi, najituma kwa ajili yako, lakini bado unaanza kunifokea. Unajua nimetoka wapi sasa hizi? Okay, ungesubiri basi kwanza nifike ndani tukae tuongee. Sio unaanza kunifokea kama hivyo. Sawa, unaanza kunifokea sawa. Nani mwanaume ndani sasa? Kama unafoka na mimi nifoke, huyu na poa, nani mwanaume ndani? Sasa tufanye hivi, sijui ndio ulivyofundishwa, sijui kwamba mtu akiwa anakuja yani like hajafika ndani hujampokea, hujaongea naye, hujamsalimia. Unajua nimelalaje, nimeamkaje?
Okay. Sawa, nisamehe kama nakukosea, lakini sio vizuri. Haunipendi wala hunijali, haujui chochote. Ungekuwa mapenzi gani haya? Mimi ninavyojua mapenzi kupendana, kubembelezana, hata kama hatuna kitu chochote, tunakuwa pamoja. Haiwezekani unaniacha mimi ndani kila siku.
Hey man.
Haiwezekani, mimi nakaa ndani mwenyewe.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Yaani nakaa kama vile sina mtu ambaye ananipenda.
Nimekwambia
Sio kitu kizuri, yaani siwezi. No, hapana. Yaani hapana kabisa, haunijali, haunipendi.
sawa, nisamee.
Mapenzi gani haya? Ndio, najua umefukuzwa kazi, hauna kazi ambayo ni maalum. Lakini haiwezekani unaniacha mimi ndani nashinda mwenyewe.
Yeah, I'm sorry, nimekuomba sawa sawa, nimekuomba msamaha, naomba nisamee.
Mapenzi gani haya? Hapana.
Alafu mwenyewe naelewa hali yako kabisa, ukiwa unafoka kama hivyo utafanya kichwa kitakuuma. Yo, I'm sorry.
So, mwenyewe hapa najisikia vibaya. Sawa, nimekuelewa, lakini sidhani kama nitafurahi bila kunifanya kitu chochote, mpaka nifurahi, mpaka niridhie mwenyewe.
Yo, damn.
Lakini baby, ujue ukitoka, ukumbuke kurudi mapema.
Yeah. Yeah, nitawai.
Huwa anakuwa mtu ambaye anakuwa alone.
What out, babe? What out, what out, what out.
Haiwezekani. Ah, basi sawa, jitahidi kurudi nyumbani mapema, sawa?
Okay.
I love you.
Mosi.
Okay, thank you.
Twende ndani.
Tena leo na issue gani?
Sasa sikia. Nataka nipigie picha dem fulani hivi. Si unaelewa?
Naelewa.
Unamwona? Mwongozo wote unaotaka.
Meisha.
Oji basi.
Maliza tu.
Oho.
Oya.
Bwana niambie.
Shwari nakuaje baba?
Sana.
Nyoka.
Kama kawaida.
Freshi.
Upotelea wapi mwanangu?
Tupo mwanangu.
Niambie mwanangu.
Safi safi.
Da.
Sasa mwanangu, unajua nini?
Yeah.
Nimekutafuta kinoma, nikauliza washikaji hapo, akaniambia umepoa kwa ndani hapo.
Da, nimechili hapo mwanangu, sio jua?
Kweli.
Oya. Hapa mchongo vipi mwanangu, naweza ngapata mchongo nini mzee?
Chongo hapo uongo. Yaani hapo vijana wote wenyewe wamepunguzwa, si unajua? Wenyewe si unaelewa, si wewe wenyewe si unaona vijana walivyokuwa wadogo hapo hivi yani ndio. Kwanza hamna hata mishi yani sasa hivi, si unajua?
Kipindi kigumu sana hichi.
Eh, si unajua ndio ya Januari hapa sasa. Wote wameshushwa yani.
Kwa mwanangu sio hata anapiga deiwaka nini siku moja moja na sukuma sukuma.
Bado wako uongo mshikaji wangu, si unajua?
Ah, nyoka tumetoka mbali. Wewe mwenyewe siku anakuja pale kati mwanangu kitengo unakuja unapiga.
Hamna, sasa unajua sasa hivi madili hamna, wewe sasa hivi madili uchawi yani mwanangu yani. Ni kweli yani mshikaji wangu sasa. Wewe si unaelewa sasa hivi. Hamna mishi.
Kwa nyoka sio poa mwanangu, unajua nini?
Mimi nakwambia. Sasa unaona leo tumepozi kwenye gari hapa hivi. Unajua? Hamna mishi yani, nimetulia zangu tu hapa sina hata mishi yani.
Basi ina noma bigi, mimi ngoja nijirudishe hivi nini.
Vipi shemeji?
Ashi majali yake sio poa mwanangu, maana tafuta tafuta hivi kidogo nini nianze kumtibia, sio unaelewa.
Shida nini?
Nasema nini mwanangu nyoka, wewe utabonga.
Oh.
Wewe utaongea mwanangu, haina noma mwanangu.
Haya haina noma sasa baridi. Poa poa mwanangu. One time.
Haina noma baba.
Poa.
Mambo
Niambie.
mzima, nisamehe kwa yote yaliyotokea zamani, ni ujinga tu wa mapenzi, ila kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo gani?
Hapo tu karibu.
Sasa leo umenitia nini?
Relax. Kitu ninachotaka kukwambia sasa hivi ni cha muhimu sana, ni bora ukae.
Kwa uwezo kuongea mpaka mimi nikae.
Wewe kaa kwanza, kaa kwanza. Kwani kukaa kuna shida gani?
Nimepoa fresh.
Kaa.
Atukae.
Sisikia. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Huyu mpenzi unaomuita wewe mpenzi anakusaliti.
Wewe nikwambie kama nanisaliti.
Oh, trust me. Nakwambia mpenzi wako hakufai.
Teli sikia ngombe kitu, mimi mbinu zako zote nazijua.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza basi nikuonyeshe kitu.
Na nafahamu kabisa ni kitu ambacho
Tulia, tulia. Subiri nikuonyeshe kitu.
jamani.
Unaona? Huyu ndo mpenzi wako. Huyu ndo mtu halisi ninayemjua mimi. Unayemjua wewe, huyo sio.
Ila usijali, uko na mimi. Na ndio maana nikakwambia huyu mpenzi wako hakufai. Usijali, usiwaze sana. Umesikia? Usiwaze sana. Ndio maana mimi nikawa niko na wewe kwa sababu nilimjua mpenzi wako vizuri. Namjua tabia zake.
Hebu sikia. Naweza kaenda chooni. Naomba niende chooni.
Unaenda wapi?
Nakuja tele. Hey, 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 Ubu. Ah, sikia nikwambie kitu, acha kuwa na mawazo. Hebu nenda kakae vizuri na Ada, ongea naye. Mimi na nitakwambia, huyo mwanamke ni mwongo, sio kumsikiliza. Hivi unadhani Ada atashindwa kuambia ukweli? All out, kachukue picha afu nenda kamuulize. Sawa.
Ubu sa.
Bana, hebu niache bana.
Ubu.
Hey, Ubu. Vipi?
Yoga.
Vipi?
Sio poa.
Niambie.
Ada kanitoka.
Kivipi?
Ada ameuliwa.
Na nani? He? Ubu. Ubu.
Si.
Ah, madogo. Udogo. Doja. Mbona madogo ashaanza kuharibu paka mtaani? Udogo huyu.
Ya, nimekuta cheni kwenye mkono wa Ada.
So, what's your plan?
Fulani.
Bro, nisamehe bro.
Kuna tumbo. Unajua ni kiasi gani umeniumiza?
Nisamehe bro, nisamehe.
Kiasi gani umeumiza moyo wangu, unaelewa?
Elewa.
Sasa kwa nini ufanye hivi?
Bro, nisamehe, nimeagizwa tu mwenyewe.
Nani kakuagiza?
Tele.
Tele nimekuagiza wewe.
Ndio.
Wewe tuondoke.
Hivi Teli, kwa nini umefanya hivi?
Nisamehe bwana, mi sikuweza kujizuia. Kiukweli mi nilikuwa nakupenda.
Yaani mapenzi, unatoa uhai wa mtu kisa mapenzi. Unajua kiasi gani umeniumiza?
Sikupanga kuwaua.
Nikusamehe, naona nakusamehe kwa lipi? Haustahili hata kusamehewa. Umeniumiza sana. Mimi nafikiri unastahili hichi hapa. Mimi kwako ni kipofu. Nishike mkono tuvuke barabara. Magari ni mengi na yanapita kwa kasi. Siwezi kuona zaidi ya kusikia kiunguruma. Honi za magari siwezi kupima umbali wake. Usiniache katikati ya barabara, nitagongwa mara moja. Najua nimekukosea baba, lakini fahamu kwamba haikuwa nia yangu. Please dear God, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me.
Sisi ni nani Bwana Yesu? Tusogee mbele ya uso wako ewe Bwana kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu.
Vipi?
Tunakuomba Mungu wetu
Fresh mwanangu.
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa nimetubu mwanangu, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi nataka kuwa mwenyewe alone. Lakini nakushukuru sana, wewe ni rafiki yangu sana.
Kinene sasa.
Yoga. I don't know mwanangu. UBBU. UBBU. Vijana wengi wa mtaani wanapoteza future. Kuwa makini lakini. Nelson Mandela aliwahi kusema, mtu anapofanya kile anachokiona kuwa wajibu wake kwa watu wake na nchi yake, mtu huyo anaweza kupumzika kwa amani. Naitwa UBBU.